Katari Chilo Mkama, bado Simba wanakuja. John Raphael Bocco kwa Saidi Ntibazonkiza. Saido anamtingisa mtu, Saido! Goli la nne anaandika Saidi Ntibazonkiza, na ni goli la tano kwa Simba katika mchezo huu. Sasa anafikisha magoli 14. Gap ni magoli mawili dhidi ya Fiston Kalala Mayele. Gabriel Masunga Nyasilu Gebo akiona faida ya kutoka Geita mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuangalia burudani hii ya Simba. Haoni hasara ya kile ambacho kimemtoa Geita mpaka Dar. Saidi Ntibazonkiza, nyota zamani wa Geita Gold, nyota zamani wa Yanga, aliyecheza timu kadha wa kadha barani Ulaya na hatimaye anaandika bao la 14 msimu huu katika NBC Premier League. What a dash and what a finish. La kuvunda halina ubani, ndicho unachoweza kusema kwa Polisi Tanzania ambao wanalichungulia gari la championship. Henock Inonga anaamua kumbeba Antibiotic, Godfather wa Bujumbura.
Ukisikia kimeumana ni pale unapomuona Saido anafunga goli 5 peke yake, kisha anakuwa na jumla ya goli 15 nyuma ya kinara Fiston Kalala Mayele mwenye goli 16.
Nikwambie kitu.
Mechi ya Simba dhidi ya Coastal Union itakuwa ni mechi ya kuhakikisha Saido anapata goli zingine 2 na kuendelea. Lakini pia mechi ya Tanzania Prisons itakuwa ni mechi ya Yanga kumlisha Fiston Mayele kuhakikisha msimu huu anakuwa top scorer wa ligi na kimataifa.
Kwa nini nasema hivi?
Unadhani Simba wana kipi cha kupoteza msimu huu? Furaha yao ni kuona Mayele anakwama tena mara ya pili mfululizo kama alivyokwama msimu uliopita mbele ya George Mpole. Yanga nao bila shaka hawatakubali, watahitaji kuonyesha umwamba kwenye kila eneo. Je, nani atakuwa mshindi wa hii vita?
Mechi za mwisho zitaamua.
Leo nataka tumtazame kidogo japo kiufundi kwa kutumia takwimu. Huyu mwamba mwenye miaka 36 wenyewe wanamuita kijana mzoefu.
Saido Ntibazonkiza.
Nitakupa siri moja nzito ambayo huenda hujawahi isikia popote pale juu ya Saido. Siri hii itakupa taswira ya msimu ujao. Lakini pia kuelekea tuzo za ligi kuu msimu huu zitakazofanyika pale Tanga, Saido ameshindanishwa kwenye vipengele vitatu. Nitakwambia nafasi yake ipoje.
Twende taratibu.
Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Nikikwambia msimu huu ndio msimu bora zaidi kwa Saido tangu atue Tanzania, utaniamini?
Acha nitumie takwimu, huenda ukanielewa zaidi.
Msimu wa mwaka 2020-2021 ndio msimu wa kwanza wa Saido akiwa na klabu ya Yanga. Hadi msimu unamalizika, Saido alifunga jumla ya magoli 4 na kutoa pasi za mwisho 4. Hapa alihusika katika magoli 8 pekee. Msimu wa mwaka 2021-2022 Saido alimaliza msimu akiwa na magoli 7 na pasi za mwisho 4. Jumla alihusika katika magoli 11 kati ya 49 yaliyofungwa na Yanga. Kiufupi hapa Saido alihusika kwa asilimia 22.4 pekee. Huu ndio ulikuwa msimu wa mwisho kwa Saido na Yanga. Yanga ilishindwa kumwongezea mkataba kutokana na kufeli kwa patano baina yao. Msimu wa mwaka 2022-2023 ambao ni msimu huu, Saido alianzia pale Geita Gold. Akiwa na Geita Gold amecheza jumla ya dakika 1025 katika mechi 12. Hapo amefunga jumla ya magoli 4 na kutoa pasi za mwisho 6. Hadi anatimkia Simba, Saido akiwa na Geita alihusika katika magoli 10 kati ya magoli 17 Geita waliofunga katika mechi 16. Maana yake Saido amechangia asilimia 58.8 ya magoli yote. Hii ni sawa na kusema hadi Saido anaondoka Geita Gold, yeye ndiye aliyekuwa mchezaji tishio zaidi na mwenye mchango mkubwa kuliko wote. Disemba 29, 2022 Simba wakamsajili Saido toka Geita akiwa na goli 4 na asisti 6. Hadi naandika uchambuzi huu, Saido ana goli 15, asisti 12 katika mechi 22 alizocheza. Hii ni sawa na kusema ndani ya Simba peke yake amecheza mechi 10, amefunga goli 11, ametoa asisti 6 katika dakika 896 pekee. Ndani ya ligi kuu hakuna mchezaji aliyetumia dakika chache kama hizi kuwa na Takwimu nono.
Narudia tena.
Ndani ya ligi kuu hakuna mchezaji aliyefunga hat-trick mbili ndani ya dakika 800. Wala sibahatishi, hakuna. Lakini pia ukimchukua Saido wa Yanga wa msimu 2020-21 ana goli 4 na asisti 4. Wa msimu 2021-22 ana goli 7 na asisti 4. Wa Geita Gold ana goli 4 na asisti 6. Wa Simba kwa nusu msimu tu ana goli 11 na asisti 6. Hadi hapa bila shaka umeshapata jibu. Saido tangu aijue Tanzania, Simba ndio timu pekee iliyompa takwimu nono. Twende tukaone kwa nini Saido anaonekana kuwa kipanga zaidi akiwa na Simba.
Hii ni siri nami niko tayari kukuvujishia.
Kabla sijakupa siri hiyo, naomba kukuomba kitu kimoja muhimu. Changia upatikanaji wa vifaa vya uzalishaji madini kama haya. SoccerData ina uhitaji wa kompyuta moja yenye uwezo mzuri kwenye editing na kamera moja. Changia chochote utakachojaliwa kwa namba hizo hapo chini. Kumbuka, vifaa ndio huleta ubora kwenye uchambuzi, lakini pia vitafanya uchambuzi utoke kwa wakati na kwa wingi zaidi. Changia leo kwa madini yaliyoenda shule. Wewe mdau wa football, mchango wako ni muhimu.
Acha tuendelee sasa.
Hadi hapa Saido amejionyesha katika maumbo makuu matatu muhimu kiufundi. Akiwa Yanga alitumika zaidi kama winga aliyeingia ndani, hasa akichezeshwa kushoto mwa uwanja. Kiuchezaji hakuwa na tofauti kubwa na Bernard Morrison wa sasa. Aina hii ya matumizi ndiyo iliyomfanya kuwa mchezaji wa ziada mbele ya Yacouba Songne ambaye ndiye aliyekuwa chaguo la kwanza kwa kocha Mwinyi Zahera na hata Cedric Kaze. Taswira ya pili ni kucheza kama kiungo wa ushambuliaji na inside 10, umbo alilolionyesha kidogo akiwa Yanga. Nasema kidogo kwa sababu alitumika katika loli hiyo kwenye mechi chache sana, tena mwishoni mwa msimu. Lakini pia umbo hilo alionyesha katika ukubwa wake akiwa na Geita Gold. Takwimu hazidanganyi, nusu msimu wa Saido akiwa Geita ni bora zaidi ya misimu yote aliyokuwa Yanga. Akiwa Geita alicheza nyuma ya Daniel Lyanga na George Mpore kama inside 10 na kiungo wa ushambuliaji. Hapo ndipo makali yake yakaanza kuonekana kwa ukubwa ule uliofichwa kwa muda mrefu. Umbo hili hili ndilo aliloingia nalo Simba. Simba walimsajili Saido kama mbadala wa Clatous Chota Chama, hasa baada ya pengo la Chama kuonekana dhidi ya Singida Big Stars ugenini dhidi ya Azam katika mechi za mzunguko wa kwanza. Lakini pia hata kwenye baadhi ya mechi ambazo Chama alikuwepo pindi alipochezea zaidi kushoto kama winga. Mfano ni katika mechi dhidi ya Coastal Union pale Mkwakwani. Ubovu wa Simba pindi Clatous Chama anapoflop au anapokosekana ulichochea usajili wa Saido licha ya umri wake kuwa wa magharibi ya roho. Mechi ya kwanza Saido alicheza pacha na Chama kwenye double central midfielder dhidi ya Tanzania Prisons. Saido akaweka hat-trick yake ya kwanza. Hapa ndipo gari lake likawaka, kila mechi lazima awepo, lakini pia akawa ni moja kati ya wachezaji hatari zaidi wanaopaswa kuchungwa na mpinzani.
Saido chini ya Roberto Robertinho.
Lazima nikiri kuwa hakukuwa na masharti magumu ya kiuchezaji kwa Saido akiwa chini ya Juma Mgunda. Falsafa ya boli itembee iliruhusu wachezaji kupata japo mapumziko. Kwa mfano, mpira ukiwa kwa Manula hakukuwa na uharaka kumfikia mshambuliaji au kiungo aliye katikati ya uwanja. Badala yake lazima ungeguswa kwanza na Onyango. Hii ilitoa nafasi ya muda kwa viungo kama Chama na Saido japo kupumzika. Ujio wa Samba Roketo unawafanya viungo wa Simba kuwa bize muda wote. Wao ndio wakawa determinants wa mwisho timu kujilinda na kushambulia. Chini ya Roberto Robertinho, Simba ikiwa haina mpira katika ukanda wowote ule, viungo wanatakiwa kupress, kupola na kushambulia haraka iwezekanavyo. Maana yake muda wote ni heka heka. Kiungo cha Simba kinahitaji work rate kubwa, mapafu ya mbwa, kasi na kalba ya utukutu. Hii ilipunguza makali ya Saido kwa kipindi fulani. Saido alionekana kushindwa kuonyesha ustahimilivu wa kucheza kwa intensity kubwa tena kwa dakika zote 90. Saido akajikuta anakimbia sana bila mpira, na alipopata mpira tayari alikuwa ameshachoka. Hii ilimfanya maamuzi yake mengi kuwa ya hovyo, lakini pia alijikuta hajui pa kupeleka mpira hadi alipopokonywa. Hii maana yake ili Saido awe productive kwa staili ya Roberto, basi kocha lazima akubali kumtumia kwa hesabu kali sana, yaani lazima apate mapumziko. Umri wake na intensity ya uchezaji wa Roberto automatic sio salama kumtumia kila mechi.
Kama umesoma Cuba, bila shaka kuna kitu umekielewa. Je, vipi kuhusu tuzo?
Kamati ya tuzo za TFF imelitaja jina la Saido mara tatu. Narudia tena, Maana yake kama mambo yataenda sawa anaweza kuondoka na tuzo zote tatu.
Mara tatu.
Moja, Saido ametajwa kama mchezaji bora ligi kuu Tanzania bara. Hapa ameshindanishwa na Mzamiru Yassin wa Simba, Fiston Mayele wa Yanga, Bruno Gomez wa Singida Big Stars na Djigui Diarra wa Yanga. Lakini pili, ametajwa kama kiungo bora wa msimu. Hapa ameshindanishwa na Bruno Gomez wa Singida Big Stars, Mzamiru Yassin wa Simba, Stephane Aziz Ki wa Yanga na Clatous Chota Chama wa Simba. Lakini tatu, yupo kwenye kinyang'anyiro cha mfungaji bora nyuma ya Fiston Mayele mwenye goli 16 huku yeye akiwa na goli 15. Binafsi nisimalize uhondo wote, nisaidie, niambie unatamani Saido aondoke na tuzo gani? Ni mchezaji bora wa msimu, mfungaji bora au kiungo bora? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment, lakini pia kumbuka kuisupport SoccerData, vifaa bora kwa uchambuzi bora na wa haraka zaidi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.